Katika nchi yetu, kwa mujibu wa sheria inayoongoza mazishi ya viongozi, sheria namba 1 ya mwaka 2006, tuna mazishi ya aina mbili.
Ndio.
Tuna mazishi ya kiserikali na mazishi ya kitaifa. Mazishi ya kitaifa kwa maana ya state funeral na mazishi ya kiserikali kwamba ni government funeral. Sasa yanafanywa kwa nani? Yanafanywa kwa watu wanaoitwa viongozi wa kitaifa, yani national leaders. Hawa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar, Makamu wa pili wa Rais Zanzibar. Halafu pia inamjumuisha waziri kiongozi mstaafu, kwa sababu katiba ya Zanzibar ilibadilika ikaondoa nafasi ya waziri kiongozi na kuweka makamu wawili. Lakini inajumuisha maspika wa Bunge la Muungano na Baraza la Wawakilishi Zanzibar, jaji mkuu huku upande wa Muungano na jaji mkuu Zanzibar. Hawa ndio wanaitwa viongozi wa kitaifa. Sasa ikitokea amefariki, tunauita msiba wa kitaifa, awe yuko madarakani au amestaafu. Ukishakuwa ni msiba wa kitaifa, mazishi yatakuwa ni ya kitaifa kama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu. Lakini viongozi wengine waliobaki yanakuwa ni ya kiserikali na yana hadhi zake.
Ndio.
Kwa mfano, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyopo madarakani akifariki, siku za maombolezo ni 21, akiwa ni mstaafu ni 14. Labda kwa waziri mkuu akiwa madarakani ni siku 7, lakini kama ni mstaafu ni siku 5. Ndio maana tangazo lililotolewa na makamu wa rais baada ya msiba kutokea alisema tutakuwa na siku 5 za maombolezo, bendera ikiwa nusu mlingoti. Kwa hiyo ndio tofauti ya waziri mkuu mstaafu pengine na kiongozi mwingine yoyote. Kwa hiyo zote zimepangwa hizo, lakini hata katika heshima za kijeshi zile ambazo ndio zinawakilisha mazishi yenye hadhi ya kiserikali kuna taratibu zake. Kwa mfano, mpendwa wetu hayati Lowassa atapigiwa mizinga 17 wakati mwili ukishushwa kaburini, lakini angekuwa ni rais mstaafu ingekuwa mizinga 21.
Ndio.
Ingekuwa labda ni makamu wa rais mstaafu kwa mfano mzee Rashid Kawawa ipigwa mizinga 19.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ndio taratibu, na hata gwaride lina mpangilio wake kutokana na hadhi. Kwa hiyo serikali inafanya hayo mambo kwenye kuteremsha mwili, kwenye kubeba mwili, kusindikiza mwili kwa gari la mizinga. Hizo ndio taratibu za kiserikali zinapofanyika, na za kidini zinakuwa ni kuendesha ibada takatifu. Kwa hiyo kimsingi ndio hivyo, na wale wazee wa kimila watakuwa wamepata heshima yao leo.